Sana ya moyo. God is good and all the times and that is nature. Wow. Karibu kiti cha mbele ambacho kipo wazi, kikalie wewe, uwe na amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kasoro kiti chako. Amina. Una amani moyoni? Una amani moyoni? Unasikiaje moyoni mwako? Mimi nasikia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako, lakini zaidi sana fungua moyo wako tunapoingia kwenye somo zuri sana la kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Purpose, somo la kusudi. Unasikiaje moyoni? Nasikia amani, si ndio? Twende kitabu cha Warumi kabla tujaingia kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshasema kanisa letu tutafundisha prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna somo la kusudi, lakini ndani nasikia kitu kinalipuka, lazima tutakigusa. Nenda Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 24. Naomba msomaji wangu anzie hapo. Warumi sura ya kwanza mstari wa 24.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 24.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida Mungu anaitrace hapo. Anasema kwa kuwa waliacha kumwabudu Mungu aliye wa kweli, wakaabudu viumbe, wakaabudu sanamu. Kwa hiyo kuna kitu kikaisha ndani yao, kwa kuwa waliachilia ibada yao kwa vitu vinavyoonekana. Wakati ibada inatakiwa iambatane na imani, maana yake tumwabudu Mungu ambaye tunajua yupo lakini hatumuoni. Amina. Tumwabudu Mungu ambaye tunajua kabisa anaishi ingawa hatumuoni. Lakini watu wakaabudu kiumbe, anasema akawaacha wakavunjiana heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka ukakijue leo ambacho tunajiweka wazi kabisa, hatuko upande wa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuweka hivi wazi, watu wote wajue kwamba tuko upande wa Mungu na hii ndio Biblia tunayoitambua. Yoyote itakayofuata zaidi ya hii, hiyo sio kusudi la Mungu. Amina. Biblia yoyote utakayoambiwa ambayo sio hii, Bwana Yesu apewe sifa, hiyo haikutokana na Mungu. Biblia inasema njia ya mtu ikimpendeza Mungu atampatanisha na maadui. Ukiona kuna himaya zimezungukwa na maadui sana, fuatilia njia za hiyo himaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo himaya njia zake hazimwelekei Mungu wa kweli, na ndio maana uadui hauishi. Kwa hiyo unaweza ukawa unakaribisha kila siku uadui na haujui sababu, kumbe ni kwa sababu njia hazijamwelekea Mungu. Ama unaweza ukawa hauna uadui ukazaa uadui kwa sababu njia ya Mungu umeiacha. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Some mstari wa 26 na wa 27. Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 na 27.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawiana tamaa, Wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Wakawakiana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeweka wazi kuhusu swala la usagaji na ushoga, limeukataa.
Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Biblia hii tunayoisoma imeweka wazi swala la usagaji. Inasema wapi ulipoanzia. Ni kwa sababu watu waliacha kumsikiliza Mungu. Kuna sensitivity Mungu anaiachilia kwa mwanadamu kama akiwa na mahusiano naye. Yule mwanadamu akigeuza kisogo, hata ile sensitivity inaondoka. Sasa mataifa ambayo yalitufundisha juu ya Mungu yameacha sensitivity ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yameachana na huyu Mungu, na sasa sisi tunapambana kuwarudishia, kuwapelekea wokovu kule, wao wanapambana kuleta kitu kisicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasimama kama huduma ya Yada kusema na sisi tunapinga ushoga. Tunasimama kama huduma ya Yada kusema na sisi tunapinga usagaji. Kizazi lazima kiendelee. Mungu hakumuumba Adam na Steve, alimuumba Adam na Eve. Bwana Yesu asifiwe. Alimuumba Adam and Eve, not Adam and Steve. Amina. Kwa sababu hiyo kuna kitu alituonyesha kutoka kwenye nature. Hichi kinacholetwa sio supernatural wala sio natural, ni evil nature. Amina. Shetani yuko sensitive sana, hataki watu kuelekea mbinguni na vizazi kuendelea. Na ili kuzuia vizazi lazima kuna kitu kipitishwe. Na mlango ni masikio ya Watanzania na macho yao, wanatazama nini na wanasikia nini. Chini chini tuna viongozi wa dini ambao wataenda kucompromise, watakubaliana na hivi vitu. Sisi tunasimama tunasema hatutakubaliana na ushoga kwa jina la Yesu. Hatutakubaliana na ndoa za jinsia moja kwa jina la Yesu. Amina. Tuombee sana waliokalia viti vya juu. Bwana Yesu apewe sifa. Waliokalia viti ambavyo vinafanya maamuzi. Ukikaa kimya hatukuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ukimya wako ama kusema sasa mimi siwezi kutetea pande yoyote, bado unakuwa ni mpuzi kama wapuzi wengine. Mpuzi sio tusi, ni mtu anayepuzia vitu vya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisema I am neutral, kwamba mimi siongelei huku wala siongelei huku, no, we cannot make a law ambayo itahalalisha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasimama kama kanisa la Tanzania, tunakataa ushoga. Tunakataa dhambi ya namna hiyo kuingia kwenye taifa letu. Kuna nafasi tumeketishwa na Mungu watakatifu. Kuna vitu tukikubali, hiyo nafasi tunatoka milele. Tumesikia mara nyingi tsunami zinakuja, vimbunga vinakuja, na hatushangai kwa nini havitokei. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnafuatilia message za group Alhamisi nilituma nikamwambia Jumanne kuna kitu kitatokea, si ndio? Lakini akikutokea Jumanne, Jumapili kapiga mvua kali sana. Roho alichonionyesha ni Jumanne kwamba itatokea disaster. Mabati yataazuliwa including na hapa. Kwa hiyo nikaambiwa niombe. Bwana Yesu asifiwe. Jumatatu nikawepo hapa na Jumanne nikawepo hapa. Wakati naomba hicho kitu hakikutokea, Bwana Yesu asifiwe, ni kwa sababu kuna nafasi tumeketishwa kwa neema, sio kwa kuwa tunaweza. Amina. Ni kwa sababu kuna nafasi tumeketishwa. Kuna vitu tukivikubali, Mungu anageuza kisogo, anakutoa kwenye ile nafasi. Akishakutoa kwenye ile nafasi, chochote kinachokuja kitakupata. Kwa hiyo itakuwa ni Tanzania inayoongea tena kuhusu swala la matetemeko. Hatuna hela ya kujenga vitu ambavyo tumeshavijenga. Vyenyewe tumevijenga tukitoka jasho kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwaje tetemeko likipiga posta leo? Itakuwaje kimbunga kikapiga shuleni kwa mtoto wako, ukasikia mtoto wako ni mmoja katika wale ambao wamepotea, lakini bado tunawatafuta, kuna miili ya watoto imepatwa Ruvu. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unashangaa moyoni mwako umebadilika, unataka kwenda Ruvu kwa mguu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna nafasi tumeketishwa, na ndio maana kuna majanga yanatuepuka, lakini kuna vitu tukifanya hivyo vitu vitaanza kutupata, vitaanza kutupata. Kwa hiyo kama Tanzania tunasema hakuna dini inayokubali hilo swala. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha dini ya wenzetu hakikubali hilo swala. Viongozi ni watu wanaotoka kwenye dini ya majirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wao hawakubali hicho kitu. Kwa hiyo kwa kuwa amekaa pale, tunaamini kwamba na yeye atakemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhitaji misaada kusiingilie imani, maana misaada inaishia mwilini. Hakuna mtu anaweza kutusaidia rohoni akaingiza fedha kwenye akaunti zetu za kiroho. Rohoni tunawekeza wenyewe. Biblia inasema mahali hazina yako ilipo ndipo moyo wako, sio moyo wa taifa lako. Moyo wako binafsi utakuwepo hapo. Moyo wangu utakuwepo pale. Moyo wako utakuwepo ulipoweka hazina binafsi. Kwa hiyo hakuna msaada utakaokuja. Kwanza tumeanza kusaidiwa, huu ni mwaka toka wangapi? Lakini we have not seen such great changes. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakubali hicho kitu na tutasimama kama kanisa kukemea. Pentekoste na kila dhehebu linakemea kwa jina la Yesu. Unayo amani moyoni? Tabasamu, andika KUSUDI. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kuhusu KUSUDI, na wewe ukirudi nyumbani unakaa na watoto wako unawaambia, wanangu, tunakemea ushoga kwa jina la Yesu. Tusivilee vitoto vya kiume vikawa vilegevu, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na enzi zangu, enzi zetu tulikuwa tukishindwa kuelewana, tunavaa ndala umu. Bwana Yesu asifiwe. Tunavaa ndala umu afu tunazichapa. Uongo. Lakini watoto wa kiume wa leo ni walegevu. Tusikubali hivyo vizazi vikaendelea. Amina. Tuwafundishe watoto wetu misimamo tulionayo. Tuwafundishe hata kama hawawezi kuomba. Israeli iliingia katika taifa teule, na baada ya kuingia kwenye taifa teule watu wakasahau matendo Mungu aliyowatendea. Biblia inasema kizazi cha Joshua, Joshua generation ikafutika, kikaja kizazi kisichomjua Mungu. Jiulize nini kilitokea. Watu waliteseka mpaka kipindi cha Gideon. Gideon akaenda mbele za Mungu kwenye Waamuzi sura ya 6, akamwambia, uko wapi Mungu tuliyesikia uligawa bahari? Uko wapi Mungu tuliyesikia uliwalisha wazazi wetu kware? Na Mungu akamtokea chini ya mwaloni akamwambia, bado nipo. Kutokea pale Israeli haijarudia lile kosa. Kuna mwaka ambao tutaenda, tukienda Israeli utaona hata tour guide anayetembea na wewe anatembea na mtoto mdogo, anamuonyesha yule mtoto, anakuwa anajua, akikua anaeleza kama alikuwepo. Ndivyo anavyofanya mpaka kesho kutwa. Ukienda kwenye semina zako binafsi, kama hawakatazi watoto unaenda naye. Ukienda kanisani kama hafanyi vurugu unamleta. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kanisa la watoto watakaa. Bwana Yesu apewe sifa. Waanze kuziona nguvu za Mungu, wazijue nguvu za Mungu kabla manifestation ya nguvu haijatokea hapa. Tangu utotoni niliiona. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mdogo na miaka 6 7 nilikuwa naenda jangwani kwa mchunga mwinjilisti Moses Kulola. Tunatandika kanga hapo na mama yangu chini tunakaa, na akisema funguka, haweki mikono, wanaanguka watu 100 pale pale, wanafunguka wote. Zile nguvu ndio unaziona mpaka leo. What you behold you become. Bwana Yesu asifiwe. What you behold you become. Hebu tuwafundishe watoto wetu kukataa kitu tunachokataa. God is good all the times. Tunaenda kwenye somo jipya linaitwa KUSUDI. Bwana Yesu asifiwe. Na andiko letu la utangulizi ni Yeremia 29:11. Yeremia 29:11. Msomaji wangu utakwenda hapo na tutajifunza somo la KUSUDI, na utayapima maisha yako binafsi kama ulishalijua KUSUDI mpaka hapo ulipofika.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Roho Mtakatifu anajifunua kwamba anahusika na KUSUDI lako, na KUSUDI lako sio lako peke yako. Ndio maana anakuonyesha muunganiko kati ya mawazo yake na KUSUDI lako, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Biblia ya Kiingereza inasema and to give you a hope in your expected future. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utakapofanya ambacho haujawahi kukifanya, ndipo utakapofika ambapo haujawahi kufika. Amina. Ni mpaka utakapo attend kukifanya. Kama ulikuwa sio mwenda kanisani, ni mpaka pale utakaposema nitaenda kanisani mpaka nione tofauti. Maana addiction haiondolewi siku moja. Kama kuna kitu kinakuzuia ndani, basi utamwambia Yesu nisaidie, na utakuwa unaenda mpaka uone kile unachotaka kuzaliwa kinazaliwa. Amina. Mpaka kile ambacho unataka kukiona unakilelea kimefika hatua kinaweza kujisimamia. Kingali ndani yako lakini kinaweza kujisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona una devotion sana na unaomba sana mpaka ambapo Mungu atakuchukua hapa akakupeleka taifa lingine leo. Wokovu wako utaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Uliopo hapa ambaye umekaa hapa, jiulize, ukiondolewa hapa na Mungu utakapoelekea sehemu nyingine, ulichokula kinatosha kukuongoza wewe binafsi bila mchungaji miezi 6? Kama akiwezi, endelea kula.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka utakapofanya attempt ya kujaribu kupiga hatua ambayo haujawahi, ndipo kitakutokea kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo kila hatua mpya inahitaji version mpya ya wewe. Amina. Na kulitambua kusudi, wengi wamedanganywa kwamba inabidi uende kwa mtu anayeona akwambie umeitwa kuwa engineer. Bwana Yesu asifiwe. Ukilitambua kusudi hivyo huwezi kulitumikia. Kusudi linatambuliwa hatua kwa hatua. Kusudi unalijua kutokana na kiu iliyo ndani yako inavyoanza kuwa challenged na neno lililoingia humo ndani. Kiu inaweza ikaingiliwa na neno, neno likaichallenge ile kiu ikaitoa, ukajua hii sio ya kwangu. Lakini kiu ikiwa inazidi kuingiliwa na neno na inazidi, ujue hicho ndio cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinalipuka ndani yako kila siku, kuna kitu kinawasha, na kila unapozidi kusoma neno unazidi kusema I must be a millionaire, I must succeed in life. Ukishaona kiu yako inavyozidi kuambatana na neno, inazidi kukua, inazidi kuchanua na haijipingi na neno, ujue hiyo kiu ni sahihi. God is good all the times. Zaburi ya 25 mstari wa 4 na wa 5. Twende kitabu cha Zaburi sura ya 25.
Zaburi ya 25 mstari wa 4 na wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kulitafuta kulijua kusudi, ni lazima uitafute njia ya Mungu kwanza. Yoyote ambaye anakimbizana na kusudi bila njia ya Mungu hawezi kulijua kusudi. Naongea na mtu ambaye anamuuliza Mungu kusudi langu nini? Lakini saizi upo kwenye udalali wa magari. Bwana Yesu asifiwe. Unauza kweli kweli, likitokea unauza. Bwana Yesu apewe sifa na unafanikiwa, lakini bado unajua kuna kusudi zaidi ya huu udalali. Kuna kusudi zaidi ya hiyo ofisi niliyokaa hapa. Kama hautakaa kwenye njia ya Mungu, hakuna haja ya kulijua kusudi, maana kusudi halijuliwi nje ya Mungu. Maana yake nina kiu katika kila anachokifanya mchana, najua kabisa hichi sio chenyewe. Kile ambacho unakitaka kipo ndani yako. Kwa hiyo Daudi anaendelea kumtafuta Mungu akijua ndani ya huyu Mungu kuna kusudi langu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kutafuta mchana kutwa, maana yake siku zinapita hazioni kama zina maana. Anajua kuna kitu kikishatokea nitapata maana ya maisha yangu, na hicho ndicho kusudi. Kusudi lisipoambatana na Mungu halina maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu hataki ulijue kusudi kabla ya kumjua yeye? Iandike kama mfano wa swali. Kwa nini Mungu hataki ulijue kusudi kabla ya kumjua yeye? Na jibu Mungu alilonijibu ni kwamba maana ukilijua kusudi kabla ya kumjua yeye, utalitumikia kusudi na hautamtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hichi, mtu wa Mungu, kazi yoyote ya Mungu, asikudanganye mwanadamu, haifanywi kwa hulka ama bidii. Amina. Kazi yoyote ya Mungu, ngoja nikumalize, nikuache umalize kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ya Mungu haifanywi kwa bidii, inafanywa kwa utii. Ila kazi ya Mungu ina bidii ndani yake. Amina. Kazi ya Mungu hauijui kwa bidii, kwamba kwa anayekaa kiti cha mbele, anayetokea kila mara, ambaye anazijua ibada zote ndio awe kiongozi. Huo sio wito wa Mungu, huo ni wito wa bidii, na wito wa bidii una mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu kabla ya kumtumia mtu anamuita. Akikuita maana yake nini? Anataka utii ndani yako. Utii ndio utakafanya uende ukatumikie kusudi, sio bidii. Lakini ukiwa katika kutumikia kusudi, kusudi linazaa bidii mule ndani. Ndio maana unashangaa mtu anakuambia mwezi ujao ratiba imebana, mwezi ujao tuko Dodoma, afu mwezi unaofuata tutakuwa Singida, mwezi unaofuata tutawe na nani.
Nani kakwambia? Ni kwa sababu ndani ya kusudi ameikuta bidii mule, lakini kusudi alilianza na utii. Watakatifu, tuna watu leo wanasimama madhabahuni wanafundisha. Kuna watu wana vyeti vinavyotokana na passion. Bwana Yesu asifiwe. Preaching, teaching haitokani na passion, inatokana na wito. Bwana Yesu apewe sifa. KUSUDI halitokani na kulipenda na kulitumikia, kwenda kulisomea. KUSUDI unaitiwa, na KUSUDI linakuwa revealed na neno la Mungu. KUSUDI linakuwa revealed na Roho ya Mungu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako ndio analifunua KUSUDI lako. Lenga shabasa hii kwenye KUSUDI, unaona maisha yanakuwa marahisi, unaona vitu vinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na adui anapambana sana kumtoa mtu kwenye KUSUDI. Ukiona dhambi inakuja kwako kwa kasi, imekusudia kukutoa kwenye KUSUDI. Kama kuna maisha ambayo yanamfanya mtu asiliishi KUSUDI ama asilitambue, ni maisha ya dhambi. God is good. Daudi akisha kulitumikia KUSUDI, baada ya kukaa kuliomba sana, akajua KUSUDI lake. Lakini wakati analitafuta KUSUDI alikuwa kazini. Kumbuka Daudi hakupakwa mafuta tu mtaani, alikuwa kazini. Kaka zake wameletwa wote, chupa ya mafuta iko tayari pale mkononi mwa nabii, na nabii huyo ana experience, ameshawahi kumpaka mfalme mafuta, mfalme wa kwanza kabisa wa Israeli, yeye ndio amempaka mafuta. Kwa hiyo anajua jinsi mfalme anavyofanana, maana kuna siku alikuwa ametulia zake kwake mlimani, akaja kijana pale akaambiwa, this is the king of Israel. Amekaa na mafuta, akasema hawa wote ulioniletea, they are not the ones. Baba yake hakumwahi kumconsider kama Daudi ndio mfalme. Akamwambia kapo kamoja kamwisho, kapo huko machungani, kapo kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka ujifunze kuhusu KUSUDI. Hauwezi ukalijua KUSUDI ukiwa umekaa tu. Kuna watu wanaambia mtumishi, nisaidie nilijue KUSUDI. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amekaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukalijua KUSUDI, lazima utoke nje upigwe jua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utafute. Musa ametumia miaka 80 kulijua KUSUDI. Mpaka kuna kipindi alilazimisha KUSUDI lake, akataka kuwatetea ndugu zake wa Israeli, akajikuta ameingia kwenye mauaji. Kote ilikuwa ni kwenye kulitafuta KUSUDI. Bwana Yesu asifiwe. Ametumia miaka mingi na Mungu anamhakikishia. Mungu alipomwambia Musa, chukua mkono wako mzima ingiza kwenye koti, ule mkono ukawa na ukoma, alafu akautoa akauingiza tena ukapona. Mungu alikuwa anamfundisha kwamba mimi ndio niponyaye, na katikati ya wana wa Israeli kuna wakoma, ukikubali KUSUDI nitawaponya. Na nguvu za kufanya ishara na ajabu kwenye maisha ya Musa hazikuwa ndani ya Musa kama hivi leo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasemaje? Anasema kwa kadiri ya nguvu inayofanya kazi ndani yenu, si ndio? Saizi nguvu inafanya kazi ndani. Musa aliambiwa na Mungu, hiyo fimbo ndio itafanya ishara na ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alilijua KUSUDI na akajua tools Mungu anazitumia kumtimizia KUSUDI. Unaweza ukawepo hapa una karama lakini hujui KUSUDI. Wakisema unaona, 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 naonyeshwa utakuwa nabii wa kike mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kesho umebadilisha jina, high priest fulani, pole. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kanisa la leo linazaa mapooza sana. Kanisa la siku za mwisho linatoa mapooza kwa sababu watu wako wanatafuta majina na sio KUSUDI. Yoyote unayemuona anachesi majina ni kwa sababu halitumiki KUSUDI. Bwana Yesu asifiwe. Waliosimama katika nafasi zao wakatumikia KUSUDI kweli kweli, hawakutumia muda mrefu wala hawakutanguliza majina makubwa mbele ya majina yao. Ukilisikia tu jina lake unajua KUSUDI alilolitumikia. Nelson Mandela. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaitwa Arch, Doctor, Rev, Prof, Teach. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ni kwa sababu ni mvivu katika KUSUDI. KUSUDI la kweli linafanya mtu awe na majina mafupi, Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ongelea hapa tofauti. Sasa wewe niite Yusto tu kawaida fuone. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times.
Yesu kwa sababu alilitumikia kusudi hakutumia miaka mingi, lakini aliacha jina kwa sababu alilitambua kusudi, na kusudi la Kristo liliandaliwa miaka 30. Maana yake 90% preparation, 10% execution. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijiandaa asilimia 90 akatumika 10. Ukitaka kulijua kusudi lako, tumia muda kwenye maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutumia muda wako kwenye maandalizi. Kuna mtu anauliza nijiandae na nini? Jiandae kuishi uwepo wa Mungu. Jiandae kuwa addicted na Mungu. Kuna wengi wana addiction za vitu vingi kwa sababu hawako addicted na Mungu. Mwanadamu ameumbwa kama samaki anavyoishi kwenye maji, mwanadamu ameumbwa aishi kwenye uwepo wa Mungu. Usipoishi kwenye uwepo wa Mungu, kuna uwepo mwingine utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona ka video kafupi ka binti ambaye ameharibika na madawa ya kulevya kwa miezi 4 na kufa. Video ya kwanza alikuwa mzuri sana, ameenda akipungua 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 mpaka akivimba, na mwisho akaonyeshwa kama amechanganyikiwa, na miezi 4 amekufa kwa madawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya uwepo watu wanaotafuta na hawajui waupate wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumekuwa designed tusiishi wenyewe. Hii hali tulionayo tu haitoshi, lazima kuwe kuna kitu cha ziada, na ndio maana mwanadamu akikosa cha kuabudu atatengeneza cha kukiabudu. Musa alipochelewa mlimani, watu walitafuta ndama kuiabudu, wakasema hii ndio miungu iliyotutoa Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini? Walikuwa wanajua aliyewatoa sio huyu, lakini kuna hali tunaitaka ndani yetu, kuna comfort tunaitaka, tujue kwamba aliyetutoa Misri tuko naye. Maana huyo Musa waliongea Waisraeli wakasema hatujui kilichompata. Maana yake tuna uhakika chakula alichoondoka nacho hakitoshi siku 40. Kwa hiyo anaweza akawa amekufa. Tunataka aina moja ya kitu kitakachotangulia mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria ukiona inakuja kwenye taifa lako, ujue kuna Mungu inakuja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ukikubaliana nayo ni kwa sababu kuna aina ya roho inakuja nayo huko nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Watanzania, kama hatutasimama kuomba kinyume na kitu kitakacholetwa mbele yetu, vijana wengi wa kiume watabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaobeti leo walikuwa hawajui kama watabetigi, walishapaga wakasema mimi siwezi kupeleka hela kwa mwindi. Bwana Yesu asifiwe. Wamepeleka, wamepeleka na kupeleka. Ndivyo utakavyokuwa na ushoga. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hawajajua leo kama watacompromise, watakubali hicho kitu, lakini kitakapokubaliwa kuna vitu mtaanza kuviona kwenye taifa ambavyo hatujawahi kuviona. Tukatae wakati muda bado tunao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na uhakika labda katikati yetu kuna watu hawajawahi kuona matetemeko. Dodoma, Mwanza yanatokeaga kidogo, yanatingishika kidogo titititi, yanapita yanaenda kuishia kwenye bahari, kwenye ziwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Watanzania, kama tutakubali hivi vitu vikatokea kwenye taifa letu, tumetoka nje ya kusudi. Leo hii tuna vijana wengi ambao wanaishi maisha wasioyajua kwa sababu hawajalijua kusudi. Lakini nataka nikwambie mtakatifu, kusudi halijulikani mara moja, na ukilijua mara moja halina kina cha kusudi na huwezi kulitumikia. Maana kusudi pasipo Mungu hakuna kusudi, na ndio maana hakwambii mara moja. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi ambao wametumikia makusudi kwa wana miaka 20, 23, 24 walianza kuandaliwa toka wadogo. Walishajua passion zao toka wadogo. Lakini wengi ambao tuko leo ni watu ambao katikati hapa kulitokea mvurugiko, watu wakavurugika. Sasa kulitafuta kusudi ni lazima uanze ile baby form. Bwana Yesu asifiwe. Kurudi mwanzo kabisa, kuanza kutengeneza kitu kipya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mtoto ambaye anaandaliwa kuwa au anaitwa astronauts. Nimetamka sawa sana? Wanaosafiri kwenda kwenye mwezi na jua. Chumbani kwake wamening'iniza sayari zote, alafu wameweka mfumo wa jua na mwezi, alafu kuna taa inawaka kama nyota chumbani, akilala akiamka ndio anaona hivyo. Kwa hiyo anaandaliwa toka akiwa mdogo, yule ameshalishiba kusudi. Anayeandaliwa kuwa bondia bora miaka 10 ijayo, sasa hizi anafuliwa. Wapo watoto wa hivyo wanaandaliwa. Anayeandaliwa kuwa athlete bora wa cricket anaandaliwa mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wengi wetu wa Tanzania tulizaliwa tukawa tunajua ni madokta. Kila Mtanzania alikuwaga dokta utotoni. Bwana Yesu asifiwe. Who do you want to be, doctor or pilot? Ukafika form 4 ukasikia sauti Bwana Yesu asifiwe. Toka ilipotokea ile ajali ukaenda certificate ya Bwana Yesu asifiwe. Certificate ya accounting, diploma ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Alafu degree ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hizi yupo mtaani ni tapeli, mtu yupo. Lakini vyeti anavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kukitokea mvurugiko kama huo, ndio kinatokea kitu kinaitwa kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa upya, kuondoa kila kitu cha kale, alafu kulijua KUSUDI alijuliwi nje ya maarifa. Mungu hafanyi kazi na mtu nje ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. God will not use you more than the knowledge you have. God is good all the times. Mbona zimepungua hapo? Amina. Matendo 4:13. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu Biblia inasema hawakuwa na elimu. Maana yake hichi kipindi, ili kuwe kiongozi wa dini lazima uwe na elimu ya Kifarisayo, lazima uwe na elimu ya Masadukayo, wasioamini katika kiama wala roho, hawaamini malaika, hawaamini maisha baada ya kifo, Masadukayo. Mafarisayo pia ambao wanaamini katika sheria ya Musa. Kwa hiyo lazima uwe katika hawa wawili. Sasa wamemwona Petro na Yohana wamefanya ishara kubwa sana. Kilema ambaye amepita miaka 40 wamemfanya kutembea. Wakashangaa, hawa wamejuaje KUSUDI lao na wamekuwa viongozi pasipo kusoma? Wakagundua hawa walikuwa wanashinda na Yesu. Maana yake walikuwa chuo. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa kule na Yesu kulikuwa ni chuo, the University of Christ. Walikaa naye, alikuwa anafanya ishara na miujiza mbele yao, alikuwa anatembea nao, anaenda nao mlimani, anaomba nao, na wakawa wana aina fulani ya elimu kwa miaka 3.5, maana yake wamesoma. Biblia inasema watu wakawakazia macho, wakaona hao ni wale ambao hawajasoma, tunawajua. Bwana Yesu asifiwe. Miji ilikuwa midogo, watu walikuwa wanajuana, na ndio maana Yesu alipoingia hekaluni akasema, leo maandiko matakatifu yametimia, mnaposikia yamesomwa. Watu wakacharuka kwa sababu wanawajua dada zake, wanamjua mama yake. Biblia inasema wakasema, huyu sio mwana wa Yusufu seremala? Mbona leo ameingia humu anasema yeye ni naniliu Masihi, wakati Masihi hatujui, tunajua kabisa atatokea kwenye lineage ya Daudi, lakini sio kwa namna hii tunayoiona. Kwa hiyo wakamchallenge KUSUDI lake kwa sababu ya namna alivyotokana. Na Biblia inasema mara zote Nazareti alikuwa afanyi mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, KUSUDI halitambuliki mara moja. KUSUDI linasomewa, KUSUDI linakaliwa chini, linatafutiwa maarifa. Mitume wa Yesu 12 walikaa chuoni mpaka akatokea dropout mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akashindwa kozi ya uaminifu akaondoka. Yuda ile siku aliyokuwa anamsaliti Yesu kwa kumbusu, alikuwa ana uwezo wa kumwomba pale pale msamaha, na Yesu angesamehe. Angemshika akambusu, akamwambia Yesu, naomba unisamehe, nimechukua vipande 30 vya fedha, ni ziki tu, naomba unisamehe. Hawa mabwana mnapoenda nao, kwa sababu unajua kutembea juu ya maji, basi utajua jinsi ya kuwatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa hakufanya hivyo, akajinyonga, na hatujui leo Yuda yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ilikuwa ni katika chuo cha kuchuja watu waaminifu, miaka 3.5, watu wakalijua KUSUDI lao. Mwizi akajulikana, mtume akajulikana. Ukifuatilia kitabu cha Mathayo nadhani sura ya 10 utaona anasema akawaita thenashara akawapa uwezo. Maana yake aliwavuvia, aliwafanyia impartation, wakaanza kufanya ishara. Maana yake Yuda naye kuna kipindi alishawahi kufanya miujiza. Amina. Biblia inasema wakapita Israeli yote wakafanya ishara na ajabu, wakaponya magonjwa, wakatoa pepo. Amina. Waliporudi alikuwa anaendelea kuwafundisha, na hii siku ya Matendo ya Mitume Yesu hayupo, wakaonekana ni watu wenye elimu, wanavyojitetea na wanavyojenga hoja. KUSUDI walilijua baada ya kukaa na Kristo. Kuna mtu mahali hapa anataka kulijua KUSUDI kwa kushinda kwenye simu. Na kwa sababu saizi kwenye simu kuna kila unachotaka, kuna uongo uongo mwingi tu.
Kwamba you want to know your purpose, mention the color of your face. Unaandika pale I am gray. Bwana Yesu asifiwe. Your age 34. Mwezi uliozaliwa April, wanakwambia nyota yako Scorpion. We mtakatifu, hakuna nyota ya Scorpion. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nyota inaitwa Scorpion. Hakuna nyota inaitwa Capricorn, Capricorn sijui. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hizo nyota, ni nyota za kipepo, na ndio maana image zote zilizowekwa ni image za mapepo. Hizo sio nyota za watu, hizo nyota za kansa, na ndizo zinazozaa magonjwa, kwamba I am a cancer. Libra, wakati wako Libra umefika. Sign ya Libra ni cobra. Nani amesema? Bwana Yesu apewe sifa. Nyota hazina majina hayo, hayo ni majina yaliyotajwa na wasoma nyota, na ukiyataja wanaweza katiririka karakta zako, ukatajua kusudi la shetani ukalitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna watu ambao wana potential kubwa wanaotumika upande wa adui. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiita usaili hapa tukasema tunatafuta pianisti, tunatafuta kupiga kile cha hapa, kinanda, gitaa yoyote, na kwa mwezi mshahara ni 600,000, utawaona watakao kuja. Ni watu most talented, lakini wenye karakta mbaya sana. Ni kwa nini wako vile? Wale walikuwa wametengenezwa kuwa musicians wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, lakini wametolewa katika kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Mithali 18, 17:8 inasema kipawa ni kama kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho, kikigeuka kinafanikiwa. Maana yake ukigeuka ukauvutia mziki bangi utafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Utaimba lakini hautaimba rhythm za Mungu kwa sababu zinakuwa inspired na shisha. Bwana Yesu apewe sifa. Utafanya music kweli, lakini haitakuwa music inayopeleka utukufu kwa Mungu. KUSUDI linajulikana kwa kukaa na Mungu. KUSUDI linajulikana kwa kutafuta maarifa yatakayofanya wewe kama kioo mbele za Mungu. That is why the Bible is called the mirror. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inaitwa kioo. Ukisoma usipojiona, kama hujajiona bado kwenye Biblia, bado haujaisoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema hujaisoma, nasema hujaisoma vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na kujiona kwenye Biblia sio kuona jina lako siku ukasoma mpaka ukaona Sara ukasema haleluya, nimeshajiona katika neno. Hapana. Mimi nimesoma Biblia na kuna kitu nimesema nitakishikilia mpaka nikione kwenye maisha yangu. Nimeshajiona kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 18:14.
Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Bwana Yesu asifiwe. Roho hapa aliniambia hivi. Aliniambia usiloweza kulifanya likizuia unaloweza kulifanya, hautaweza kulifikia kusudi lako maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kitu ambacho haukiwezi kikikizuia kitu unachokiweza, utaendelea kupambana na kupoteza muda, na mwisho wa siku hautalifikia kusudi. Kuna watu hawajalijua kusudi kwa sababu wanazuiwa na wasichokiweza. Amina. Kuna hali ya maisha unaitaka, kuna peace ya maisha unataka, kuvaa makoti marefu na kununua kale kagari kadogo, Bwana Yesu asifiwe, na kuwa na aina fulani hivi ya furaha. Kama hutafikia hapo, hulitumiki kusudi. Usiloliweza likiendelea kukusumbua, hakuna siku utatumikia kusudi la Mungu. KUSUDI la Mungu watu wanalitumikia hata kama kuna kitu ndani ya kusudi, lakini wanakifanya na kuna kingine hawakiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim sijui nimeeleweka hapo? Nimeeleweka watu wa Mungu? Ibrahim alisimama kwenye kusudi kama nabii wa Mungu hata kama alikuwa hapati watoto. Ukisoma Mwanzo sura ya 20 utakuja kugundua Ibrahim aliombea wagumba wakapata watoto, lakini yeye alikuwa hapati watoto. Amina. Yusuf aliombea watu wawili wakatoka gerezani, akawatafsiria ndoto. Baada ya siku tatu tatu yatawakuta haya, yatawakuta haya, wakatoka, yeye akabaki ndani miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka aliyokaa huko nyuma gerezani haijatajwa. Kwa wanaojua hesabu pale ni x plus 2, si ndio? Si? Eti kuna miaka pale ambayo alikaa kama ni 9 kama ni 10 ukijumlisha na ile miwili. Maana mpaka siku ambapo yule mtu anamkumbuka kwamba kuna mtu alimtafsiria ndoto gerezani, Biblia inasema ilipita miaka 2.
Lakini aliendelea kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anatafsiri ndoto, wengine wanatoka, yeye yuko mule ndani. KUSUDI ukitaka ulijue, usiangalie unachokishindwa leo, angalia ni nini unaweza katika KUSUDI lako. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahim alikuwa katika KUSUDI, akawakarimu malaika. Kumbe wale malaika wamebeba KUSUDI la yeye kupata mtoto. Biblia inasema wakamwambia hakuna lishindikanalo kwa Mungu. Mwakani muda kama huu. Muda gani? Muda uliotukaribisha kwako, muda ambao umetuchinjia ndama wako. Bwana Yesu asifiwe. Muda ambao umetuweka chini ya mti wako hapa. Majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watakatifu wamemwekea Mungu condition. Bwana nitoe katika nyumba ya kupanga. Mungu itakuwaje nikishalitumikia KUSUDI wakanijua wakati sina gari? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijapata bado gari, na achilia moto wako nipate kwanza gari. Mungu anakwambia mwanangu, nenda kwenye zile semina, nitakufanya kwanza mkuu, hivyo utavikuta kule ndani. Unasema hapana Bwana, wote wanaondoka na magari yao, mimi naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna naondoka, na akikuona unapambana na unachokishindwa, anakwambia mwanangu, utasubiri hapa mpaka upeo wako ufunuke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi na fahamu za watu. Nuhu, Biblia inavyosema alitokewa na Mungu. Hakuna sehemu Biblia inasema Mungu alitokea kwa umbile gani, lakini inasema alikuwa anampa maelekezo mpaka jinsi ya kuifunika safina kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anajua sehemu safina ilipo mpaka mlima Ararati ni mbali, na safina itatembea non-stop 120 days juu ya maji. Kwa hiyo itafunikwa na lami. Jinsi gani safina itafunikwa na lami? Ni utii wa Nuhu kutokana na Mungu alichosema akilini mwake. Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nuhu akatengeneza safina na kweli akareserve kizazi kwa sababu ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna reserve ya kizazi itatokea kwa sababu ya utii wako. Kuna uangamivu, kuna ndugu zetu wamesusa maisha saizi, wamekimbilia nje, wanafanya biashara mbaya kwa sababu kuna watu wamekataa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamelikataa KUSUDI la Mungu, wamekataa kusimama kwenye nafasi. KUSUDI la Mungu linawaka ndani yako. Kuna watu wakisikia KUSUDI wanaona kola hapa na kuvaa nguo kubwa zile na kusimama madhabahuni. Hilo sio KUSUDI peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa hilo pia linaweza kuwa KUSUDI, lakini KUSUDI la Mungu ni wewe kufanya kile alichokuumbia. Hilo ndio KUSUDI la Mungu. Kile alichokuitia duniani ndio KUSUDI lako. Hakuna mtu ameitwa duniani awe msikilizaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniambia duniani kuna watu aina watatu. Kuna watu wanaofanya mambo yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaangalia mambo yanayotokea. Alafu kuna watu ambao hawajui kinachotokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa fundisho hili mpaka tunamaliza series zetu tatu, Bwana Yesu asifiwe, tutajua tupo fungu gani, tunafanya mambo yatokee, tunaangalia yanayotokea, ama hatujui kinachotokea. Kikishatokea unaingiza kichwa sema ndio ilikuwa hivi. Haya, unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Siku zinaenda, watu wa Mungu wanaendelea kuangamia. Siku zinaenda, watu wanaendelea kutoka katika mstari wa kuvumilia, kwa sababu uvumilivu wao ulitakiwa uongezwe na kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo wanashindwa kuendelea kuvumilia kwa sababu kuna mmoja yeye alishindwa kusimama katika nafasi. Mungu anakwambia mwanangu, nakuhitaji wewe ukae katika nafasi. Nitakutumia kama chemchemu ya watu wengine kuvumilia. Ninayokupitisha wewe ni sababu ya wengine kuvumilia. Ukisimama ukayashuhudia, watasema alichokisema kimenivusha. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kusimama sehemu ukashindana sana kutoa ushuhuda, lakini ukishautoa ule ushuhuda, watu wanaanza kunyosha mikono, nasema na mimi nina shuhuda kupitia ushuhuda wa dada fulani, kupitia ushuhuda wa kaka fulani, nimeona na mimi nije kusema, maana kilinitokea kama hicho, lakini sikuwahi kuwaza kama kimewahi kumtokea binadamu yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mungu akikuita kukuita kwenye fakati nyingi nyingi, atakupitisha kwenye vitu vingi vingi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kama umeitwa kuwa deliverer hapa, upo hapa, wewe unatakiwa kuwafungua watu, lazima utajua kufunguliwa kulivyo. Lazima utapita kwenye kufunguliwa ujue kuwa delivered kukoje. Hauwezi ukaiheshimu zawadi ya kufunguliwa kama hukuwahi kufunguliwa. Hauwezi ukaheshimu zawadi ya uponyaji kama haujawahi kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. You will never honor the gift of healing if you have never been healed.
Ndio maana kuna siku Mungu anakupitisha unaponywa. Ukishaponywa unajua gharama ya kuponywa, gharama ya kuumwa inaumaje ukiwa una uwezo wa kufanya vitu alafu muda haukuruhusu, uhalisia haukuruhusu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwaona wengine wamekwama utawavusha. Kuna wengine katika mateso anayopitia wanalitambua kusudi lao. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10:2. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 2.
Warumi sura ya 10 mstari wa 2. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Anawashuhudia kwamba wanajuhudi sana kwa Mungu. Wakristo wa leo ukisema piga, shambulia anayezuia kwenye anga la pili, unaona wamama wanapandisha sketi wanakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia mtu hapa anayezuia interview yako ya ILO kule, uende ukapate kazi ya milioni 3, anayezuia yupo anga la pili, wamama wanakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja wanaweza. Ninataka mtu mmoja anyoshe mkono ambaye amewahi kufunga siku 3 wanaomba, anamwambia Mungu ninaomba maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi kufunga tatu kavu anasema God reveal your knowledge, reveal yourself. Nifunulie tu maarifa. Naomba nikakujue kwa dimension nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikakujue kwa dimension nyingine. Watu ambao mnawaona wamefanya vitu vikubwa sana na wametulia, hawataki mazoea na wewe, wakitembea magari yao wameweka vioo vyeusi, kwenye nyumba zao wameweka umeme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu wanakijua hawataki ukijue. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna formula wanazijua na wanajua kabisa wewe ni king'ang'anizi. Ukishika kitasa cha gari hata kama haijafunguliwa utaenda nalo mpaka barabara ya lami. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna aina ya maisha wanatengeneza huwaoni, kuna knowledge wanayo. Sasa ukiwa kwenye upande wa Mungu, the more you have knowledge you become lighter. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa upande wa Mungu, unavyozidi kuwa na maarifa unazidi kuwa nuru. God is good all the times. Hauna watu ambao unawajua kabla hajaingia kwenye gari lake anaangalia huku na huku, anaangalia afu anafungua kitasa kile kimoja, anaingia kinyume nyume, analoki, anahakikisha milango yote imelokiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna knowledge hataki kudisclose, si ndio? Kuna knowledge hataki kudisclose. Kuna maarifa ukiyajua ni ya kushare na watu, na kuna maarifa ukiyajua ni silaha yako peke yako ya kuvukia. Ndio maana katikati ya somo kama hili Mungu anaweza akakuletea sentence moja ikayokuongoza kwenye maombi ya kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Wiki nzima Mungu ananiambia omba na wao watu kupitia Ufunuo 3:18, ile dawa ya macho. Sikuiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ananiambia omba na watu paka dawa ya macho. Dawa ya macho iko wapi? Mungu ananiambia ndio hiyo, nimeshaachilia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ile Jumatano ningesema tupange mstari hapa, ningekuja na kichupa hivi. Nasema fanya hivi. Fanya hivi, usiniulize swali. Nitakulaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo panga mstari, mzee kiongozi wapange. Nikishika kwa mtu wa kwanza wengine wangeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Knowledge ni zaidi ya chupa unayoshika. Wengi wameshikishwa chupa kwa sababu ya lack ya knowledge. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya lack ya knowledge kuna vitu tumepewa na vimereplace damu ya Yesu. Hiyo damu ndio inatakiwa kuokoa. Hiyo damu itaokoa leo kwa jina la Yesu. Nasema hiyo damu kuna kitu, kuna sehemu itamvusha mtu kwa jina la Yesu. Mungu akakupe sentence itakayokuvusha mwezi huu kwa jina la Yesu. Kuna maandiko yakiachiliwa kwenye maisha yako yanakuvusha pale ulipokuwa unakwama. Hilo andiko ukalilocate kwenye Biblia kwa jina la Yesu. Ukaliona hilo andiko ambalo limebeba future yako. God is good. Na linaweza likawepo ni moja tu. Ukishalisoma ndani yako linakuwa tofauti. Amina. Ukishaliona ndani yako linakuwa tofauti sana, linazaa kitu cha tofauti. Ghafla unaambiwa simama hapa mwanangu, hii ndio ngazi yako ya kwenda mataifa yote. Ghafla ukishaonyeshwa hivyo, unakuja mbele za watu, unaambia watu Warumi 1:9 imesema, kwa kuwa nimependa haki kuliko wenzangu, Bwana amenipaka mafuta ya shangwe kuliko wenzangu. Mungu anakuambia mwanangu, hayo mafuta ya shangwe nilikupaka peke yako, lakini kwa kuwa umeshare na wenzako, na wenzako wameyapokea.
Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo inavyosema? Kwa kuwa umependa haki, umechukia uovu, basi nimekupaka mafuta ya shangwe, shangwe kuliko wenzako. Kuna mtu akishaambiwa hilo ndio andiko lako, anataka aje kwa wenzake awaonyeshe kwamba ni wa kiroho. Muda wa kutoa sadaka tunakushtua, fulani katoe, unasema ngoja ngoja. Ngoja kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Tuendelee kuichambua Biblia juu ya kusudi. Nehemia 2:17. Tunakwenda kuomba muda sio mrefu. Nehemia 2 mstari wa 17.
Nehemia sura ya 2 mstari wa 17. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena.
Bwana Yesu asifiwe. Nehemia amebeba kusudi moja tu ndani yake, kujenga kuta za Yerusalemu. Watakatifu, kusudi la mtu kwenye maisha yake lipo kama nyumba ya matofali ya kuchoma. Amina. Kuna namna unayapanga, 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 alafu unafatisha ramani. Mtu akija aelewi, anakuuliza sasa hapa sebule ndio iko wapi? Mbona ndogo? Unamwambia sebule hii hapa ni korido, na hapa ni jikoni, na hapa ni chumba cha fulani fulani, master ile kule. Akirudi kesho anakuta imepanda inaeleweka. Akirudi kesho kutwa anaikuta kwenye linta umeezeka. Alafu kuna siku akirudi anasema mbona kama sio matofali ya kuchoma. Unaambia tumepiga plasta ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo kusudi lilivyo, ni kama kupanga matofali. Siku ya kwanza linaweza lisionekane lina maana. Kusudi wakati linaanza, wengine wanaweza wasielewe ni nyumba, sebule iko wapi? Lakini unavyoendelea kulifanya lile kusudi, watu wabaya wanaondoka, sahihi wanajivuta, sahihi wanajivuta, wanalisimamia kusudi, wanakusaidia kuwezeka, na mwisho kusudi lako linaonekana. Lakini kuna watakatifu wanataka kusudi lao liwe kama nyumba ya kununua. Ufike tu ununue hiyo hapo, inajulikana ni nyumba, kila kitu kimekamilika. Kuna sehemu hautavuka na Mungu ukiwa mtu wa namna hiyo. Kusudi liwe kama nyumba ya matofali ya kuchoma. Unapanga kidogo kidogo, unatengeneza kidogo kidogo, na kwenye msingi ndio sehemu ya concentration kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna siku nilikuwa nimekaa na engineer mmoja, nikamweleza jengo la hela nyingi sana, almost milioni 200, jinsi lilivyokosewa. Nikamwambia kuna jengo la thamani kubwa sana lilifanywa 1 2 3, na nikamwambia nadhani lilikosewa kule kwa juu. Akaniambia, akacheka, akaniambia hapana mtumishi, lilikosewa chini. Amina. Kukosewa kwa hilo jengo sio juu, ni huku kwenye foundation. Likishakoselewa huku chini litainuka na kuinuka na kuinuka, lakini kosa mtalikuta juu. Ndicho alichoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kusudi lako limejifumbata sana, ni kwa sababu Mungu hataki ukosee kwenye misingi. Amina. Nasema ukiona kusudi lako limejifumbata, limejificha kweli kweli, kila ukipiga mahesabu, nakosea wapi, nitokee wapi, unaona kabisa kuna sehemu Mungu ananitaka niombe, kuna namna anataka nijue. Ukiona namna hiyo, usirashi hilo kusudi, utalay foundation isiyo nzuri, alafu juu kusudi litainuka vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ya uharibifu ikipandwa kwenye misingi, shetani hana haja hata ya ufuatiliaji. Anajua kuna siku itamea huko juu, itazaa kile alichopanda mwanzoni. Ndio maana kwenye misingi Mungu anashughulika napo sana, na mwovu anashughulika na kwenye misingi sana. Ombea sana misingi ya maamuzi yako, ombea misingi ya familia yako, ombea misingi ya kusudi lako. Ukitaka kulijua kusudi la maisha yako, tenga hata siku 3 au 7 ya kuombea misingi ya hilo kusudi. Ghafla wakati unaliombea, utashangaa kuna watu wanakuja wanarivili vipande vidogo vidogo vya kusudi. Wakati naanza kuambiwa na Mungu aina ya huduma niliyoitwa nayo, Bwana Yesu asifiwe, mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Nikawa katika mkesha saa 8 usiku, mkesha wa praise na worship, akalipuka mtu pepo. Tukaenda kumuombea chumba cha maombi. Hilo kanisa muombei popote, mnaombea chumba cha maombi. Tukafika chumba cha maombi mule, tukaomba sana, tukaomba sana, na kuna vitu Mungu akaanza kunionyesha, nikawa nikivitaja yule mtu ana manifest sana. Tulipotoka pale, kuna kijana akaniita akaniambia, wewe ni fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Nikapuza, nikamwambia sawa, amina, kama ndio hivyo. Baadaye kuna kijana akaniita, ni kiongozi wa praise mkubwa sana. Akaongea na mimi, akaongea na mimi, afu mwishoni akaniambia, my brother, you are this and this. Nilipiga magoti nikaomba sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia we will keep in touch. Kutokea hapo Mungu akawa ananifunulia kwenye Biblia kila mara Yeremia 1:5. Nikawa sielewi, akaendelea kunifunulia mpaka kwenye ndoto, lakini ilianza na maombi ya kuombea misingi. Watu wakawa wanaletwa nisiowajua, wananiambia you are so and so. Bwana Yesu apewe sifa. This is what you are called for. Na hawanijui, wamesikia tu namna ya kuomba. Kuna siku nikawa kwenye chumba cha maombi naomba na mtu akaniambia unaomba kama wakina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Una roho ya kina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia okay, blessed be the name of God. Ukiombea misingi Mungu atakuletea watu wa kukujulisha we nani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiombea misingi ya kusudi, kuna mtu amejitegeza anataka aje kanisani tumwambie wewe umeitwa kuwa na milioni zaidi ya 200. Mungu anataka uwe bilionea. Ikiishia hivyo hakuna kitu utafanya, wala hizo bilioni hazitakuja. Lazima misingi iombewe. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayetaka kuexcel lazima msingi wake uwe mkubwa wa kubeba kile kitu Mungu anaweka juu yake. Wengi wanataka walione lile jengo la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nature ya mwanadamu inataka kuona matokeo. Ndio maana wengi wanaomba kufanana na ambaye wameshamuona. Tunaambiwa omba umfanane Yesu, lakini Yesu tumemsoma. Fulani tumemuona anavyoinua watu kwenye wheelchair, tunasema Bwana naachilia nywele kama zake, nitazame. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunataka tuwe kama yeye kwa sababu ya kile tunachokiona. Sio mbaya, lakini tunataka tumfanane Yesu kwanza. Na kusudi likifanana kwa jinsi ya Yesu halitoki nje ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka 2:2 tunakwenda kuomba. Kutoka sura ya 2 mstari wa 2 tunapokwenda kuomba, andaa moyo wako, Mungu atapita leo kwa nguvu sana. Yes.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 2. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Watakatifu anayeongelewa hapo ni mama yake Musa. Unaposikia Biblia inasema mtoto alikuwa mzuri, ndio sababu ya huyu mama kumficha. Uzuri uliokuwa unaongelewa kwa mtoto sio uso. Mama aliona kusudi kwenye uso wa mtoto. Mama alijua huyu mtoto amebeba kitu cha Mungu. Ni kweli wanawake wote wanatoa watoto wao wachinjwe kwa sababu ni amri ya mfalme, lakini huyu ninahisi ana kusudi. Mama hakulijua kusudi, aliona uso wa mtoto. Biblia inaposema uzuri hapa haijataja uzuri wa nini, na tunajua watoto wote ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mama yake Musa aliona kusudi la kuvusha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huyu kwa huu uzuri nitamficha kwa miezi mitatu. Akamnyonyesha akimtia kwenye maji, kwa kujua kwamba kwa kuingia kwake kwenye maji hatapata maziwa ya mama tena milele. Kwa hiyo at least nikae naye hii miezi mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Mama yake Musa aliona kusudi, hakuona uso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia hapa mama alimficha, na aliyekuja kuyarudia haya maneno ni Stefano. Anaongea tena anasema mama yake Musa alimuona mtoto kuwa ni mzuri. Maana yake aliona kuwa mtoto amebeba kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya viashiria kwamba una kusudi la Mungu ndani ni vile anavyokuepusha na vitu vibaya. Amina. Ni vile ambavyo unazivuka deadline. Kuna mistari ikichorwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hapa hawajashuhudia tu, kila wakisema mwisho wa kulipa ada, mwisho wa kufaulu ndio hii, ndio yeye kapata hiyo hiyo. Leo yuko hapa kachomekea. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema mwisho yani ukishuka below 45 you are expelled. Na anaongea mwalimu kavaa nguo vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ndio umevukia hapo hapo na mpaka leo uko hapa. Ujue kuna kusudi. Elimu yako Mungu anaitaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ndoa Mungu anataka apite kwenye hizo ndoa azae taifa. Kuna afya Mungu anazitaka apite kwenye hiyo mili azae kitu chake, na hizo afya zina vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ujana wa mtu Mungu anautaka ili atumie kulisha mataifa. Ujana wa huyo mtu utakuwa na vita vikubwa. Ujana wa huyo mtu utakuwa unapotezewa muda, maana shetani anasema kama siwezi kulizuia kusudi, ni bora tu nicheleweshe huu muda ili huyu mtu avuke hichi kipindi, maana angeanza kutumika toka na miaka 22, 23 angeangamiza sana. Kwa hiyo tuendelee kusogeza, tuendelee kusogeza, na Mungu anasema I have power called restoration.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 4:1 mpaka 2.
Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunamwona Musa ametambulishwa na Mungu KUSUDI, lakini bado mwenyewe haamini. Anamwambia Mungu, watu hawa wa Israeli na wajua walivyo wabishi, nilijaribu kuwatetea nikaua mmoja wao. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaua yule adui, lakini bado hawakunielewa. Watasema hujanitokea. Kwa hiyo inamlazimu Mungu atumie ishara kuonyesha kwamba kweli nimekuita. Bwana Yesu asifiwe. Roho alipokuwa ananifundisha hili somo, aliniambia kulitambua KUSUDI kwa mtu kunaweza kukachukua zaidi ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unaweza kulijua KUSUDI ukiwa peke yako, lakini pia unaweza kujua KUSUDI ukasaidiwa na mtu zaidi ya mmoja. Na pia akaniambia KUSUDI la mtu katika maisha ya yote yale halitimii kwa mtu mmoja. Halitimizwi na mtu mmoja, lazima akuletee watu kutimiza KUSUDI lako. Hakuna mtu anatimiza KUSUDI peke yake. You need God and you need good people. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayetimiza KUSUDI peke yake. Lazima kuwe kuna watu sahihi, lazima awepo na Mungu. Ila kulitambua, kuna watu wametambuaga makusudi yao wakiwa wenyewe tu, na kuna watu wanasaidiwa na mwingine kulijua KUSUDI. Hapo ndio inapotokea mentorship. Bwana Yesu asifiwe. Toka umemwona mtu anaombea, toka umemwona mtu anakemea, ukasema I wish to become a man of God. Ghafla ile KUSUDI likaanza kujengeka ndani, kumbe lilisha kwepogi. Lakini kuna watu wakikaa tu wenyewe wanajua mimi ni accountant, mimi ni mwanasiasa. Kwa ubishi huu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanasiasa. Anajijua kabisa kwamba nitasonga, nitakuja kusoma sheria, nitakuja kuwa politician. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli anakuja kuwa. God is good all the times. Tunakwenda kuomba leo na tutapita tena kwenye Ufunuo 3:18. Mungu afungue macho ya watu wakalijue KUSUDI. Kama umekuja leo mara ya kwanza, karibu na Mungu akubariki. Nitoe nafasi kwa mtu anayetaka kuokoka. Labda kuna njia umeona, umetembea na umezichoka, sasa unataka kumrudia Mungu. Nikutie moyo, uko sehemu sahihi. Yesu yuko mahali hapa. Karibu kuokoka, njoo mbele. Karibu unayetaka kuokoka. Karibu sana. Tusimame tunapokwenda kuomba.